Kundi la waasi wa M23 wanaotajwa kufadhiliwa na serikali ya Rwanda wanadaiwa kuuteka mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya mapigano yaliyodumu kwa wiki kadhaa dhidi ya vikosi vya jeshi la nchi hiyo FARDC. Kwa mujibu wa tovuti ya The Guardian, eneo lililotwaliwa na mapigano hayo lenye majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini yanaundwa na makundi ya zaidi ya 139.
Hali ya huku mazingira kabisa iko mzuri, busiku yote masasi na mabombe tulilala zinapiga bwana, tunateseka sana.
Kundi kuu katika maeneo hayo ni kundi la waasi wa M23. Kwa mujibu wa tovuti hiyo ya The Guardian, ni vigumu kuzungumzia waasi wa M23 bila kutazama historia ya jamii ya Watutsi eneo la Mashariki mwa DRC. Jamii hiyo pia inapatikana nchini Rwanda. Mwaka 2006 liliundwa kundi la National Congress for the Defense of the People CNDP lililoundwa na viongozi wa Watutsi waliopo Mashariki mwa DRC. Kundi hilo liliibuka kutokana na kuibuka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watutsi na makabila mengine, hususan baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994 na mgogoro wa wakimbizi nchini DRC. Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo la Mashariki mwa DRC lilikata tamaa kupata mwafaka wa kuingia kwenye maridhiano ya amani na Rais Joseph Kabila, wakihofia kupoteza ushawishi wa eneo hilo. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitutsi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa wa Watutsi katika serikali ya DRC chini ya Rais Joseph Kabila. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani wa kutozingatiwa kwa mahitaji ya usalama wa jamii ya kabila la Watutsi. Vita ya kwanza na ya pili ya DRC kati ya mwaka 1996 hadi 2003 ziliingia katika kati, kisha mtandao tata wa ushirikiano wa kukabiliana na makundi hayo ukaibuka. Mtandao ulilenga kukabiliana na makundi ikiwemo Congress of National Congress for the Defense of the People CNDP na M23 ambayo ni mrithi wa CNDP. Makundi hayo yanatuhumiwa kunufaika na mizozo ya ndani ya serikali na biashara haramu ya madini kutoka migodi iliyopo mashariki mwa DRC. CNDP likiongozwa na Laurent Nkunda awali liliundwa ili kulinda jamii za Watusi, lakini lilijulikana kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu ya madini. Mnamo mwaka 2009, makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la DRC, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23 mwaka 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la DRC na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa kundi la M23 ili kushinikiza madai hayo yatekelezwe. M23 inadai kulinda jamii ya Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inakadiria kuwa kufikia Januari 2025, kundi la M23 lilikuwa na wapiganaji kati ya 3,000 hadi 4,000. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa imekuwa ikiishutumu Rwanda kwa kufadhili kundi hilo, tuhuma ambazo Rwanda imekuwa ikikanusha kila mara. Balozi wa Rwanda Umoja wa Mataifa Ernest Rwamucyo jana alipokuwa akihutubia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hakukanusha wala kuthibitisha madai hayo ya kuwa na mkono wao katika uvamizi huo wa M23. Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji wa FDLR ambalo linatajwa kuhusika katika vita ya kimbari ya mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari eneo la mashariki mwa DRC, jambo ambalo serikali ya DRC imekuwa pia ikikanusha. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Olivier Nduhungirehe, alieleza Associated Press AP kuwa uamuzi wa DRC kukatisha mahusiano kati ya mataifa hayo kutokana na mzozo unaoendelea huko eneo la Goma ni kukiuka makubaliano ya kimataifa. Nanukuu, "Kwa upande wetu tumechukua hatua stahiki kuwaondoa wanadiplomasia wetu nchini DRC ambao walikuwa hatarini kudhuriwa na vikosi vya usalama vya Kongo," Amesema Nduhungirehe alipozungumza katika baraza hilo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Rwanda na DRC, huku mzozo wa rasilimali ikiwemo madini ukitajwa kuwa sababu kuu ya vita hiyo. M23 inaendelea kujitanua ndani ya DRC ambalo ni taifa la nne kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika, na kwa mujibu wa tovuti ya Worldometer, taifa hilo linakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 109 kufikia mwaka 2024. Mashambulizi ya M23 yaliyoanza wiki moja iliyopita nchini DRC yamesababisha upepo wa hali ya usalama mashariki mwa DRC kutetereka. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati. M23 ilitangaza kuuteka mji wa Goma nchini DRC Januari 27, 2025, ambapo kwa mujibu wa Al Jazeera wapiganaji wa M23 waliteka jiji la Goma ambalo ni kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege kati ya vikosi vya FARDC vya DRC dhidi ya M23 na kuwalazimu maelfu ya raia kuyakimbia makazi yao kutafuta hifadhi. Hili linaashiria mafanikio ya M23 kwani Goma ni kitovu cha kiuchumi na kiutawala.
Hali ya huku mazingira kabisa iko mzuri, usiku yote masasi na mabomu sililala zinapiga bwana, tunateseka sana.
Mbali na Goma, M23 walianza kuyateka majimbo ya Sake, Masisi, Bambiro na Lubero Desemba 2024 hadi Januari 27 mwaka huu. Mji wa mwisho kutwaliwa na wapiganaji hao ulikuwa Sake ambao uko takriban kilomita 23 kutoka Goma. M23 pia imeukamata mji wa Minova nchini DRC wiki kadhaa zilizopita na kujitwalia shughuli zote za kiuchumi katika eneo hilo. Mbali na hilo, M23 iliteka eneo la Rutshuru tangu mwaka 2022 ambalo linajumuisha mji wa Bunagana ulioko mpakani mwa Rwanda na DRC. Mafanikio haya ya kimaeneo yameimarisha msimamo wa M23 huku yakivuruga uthabiti wa kikanda na kuutikisa utawala wa Rais wa DRC Felix Tshisekedi. Rais Tshisekedi amewataka raia kukataa matamshi wa mgawanyiko, lakini wanasiasa na vyombo vya habari nchini humo vinaendelea kusisitiza hisia hizi zipo bado na kudhoofisha juhudi za amani za msingi. Mashirika ya kikanda na kimataifa yamejaribu kupatanisha mzozo huo. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeandaa mazungumzo ya amani, ingawa M23 ilitengwa kwa vile inachukuliwa kuwa ni kundi la kigaidi na serikali ya Kongo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na wahusika wengine wa kimataifa wametoa wito wa kusitishwa kwa mara moja kwa mapigano na mazungumzo ya kikanda ili kushughulikia mzozo huo. Kuibuka upya kwa M23 kunaashiria changamoto zinazokita mizizi mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, migawanyiko ya kikabila na ushindani wa maslahi ya kikanda. Operesheni ya kijeshi pekee zimeshindwa kuleta amani ya kudumu. Wataalamu wanahoji kuwa suluhu ya muda mrefu inahitajika kushughulikia malalamiko ya ndani, kuimarisha taasisi za serikali na kuendeleza mazungumzo kati ya DRC na majirani zake. Majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yanakadiriwa kuwa na wakazi wake zaidi ya milioni 4,600,000 wameyakimbia makazi yao kukwepa vita hiyo, huku ikitajwa kuathiri maeneo yenye wakazi zaidi ya milioni 6 nchini humo. Mwaka 2025 pekee, raia zaidi ya 400,000 wameyakimbia makazi yao kukwepa mapigano kati ya M23 dhidi ya FARDC na vikosi vya walinda amani vya MONUSCO. Wakati hali inavyoendelea, raia wa DRC wakiwemo wanawake na watoto ndio wanaoteseka kwa kuyakimbia mashambulizi ya risasi na mabomu na kuhamishia makazi yao kwenye kambi za wakimbizi na mataifa jirani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na sakata na mzozo unaoibuka nchini Kongo. Na mtazamaji wa Mwananchi.